Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Wema Sepetu pamoja na PCK.
Yep. PSK kama PSK, future husband wa Wema Sepetu. PSK Aliyekuwa future husband ex wake ambao waliachana kwa skendo mbaya sana, mara manini.
Ex huyo.
Ah, ilikuwa ni hatari sana, lakini ndio sehemu ya maisha. Mwijaku anasema kwamba PSK alitolewa wapi na Wema Sepetu, alikutana wapi? Wema Sepetu ni miongoni mwa watu ambao pia wanavumbua watu.
Kwani skendo ya Wema Sepetu kuachana na PCK si ilikuwa ni kutapeli eti? Huyu PCK alimtapeli.
Yeah, ilikuwa alimtapeli hela, yeah, alimtapeli mfanyabiashara wa madini.
Ili jamaa lilimwambia mimi ni mfanyabiashara wa hasa Wema alikaa na huyu PCK takriban mwaka mzima eti.
Yeah, walikaa walidumu.
Sasa kama alikaa takriban mwaka mzima, yeye kwa nini akubali kwamba mume wangu yeye ameanza biashara za madini? Yaani yeye alitapeliwa vipi kwamba huyu nampa hela milioni 70 anapeleka kwenye biashara za madini wakati unajua mume wangu afanyagi biashara hizo za madini?
Labda alikuwa alimwambia aseme nataka nifanye biashara kwamba unajua kwa rafiki yangu fulani anafanya biashara ya madini na ina faida.
Kwamba mchongo mpya
Kwa mfano ukichukua dhahabu au kama ni almasi za hata milioni 10, faida yake ni kama milioni 5. Kwa hiyo maana yake tani yake inakuwa ni nusu. Kwa hiyo anasema okay, kumbe biashara ina hela. Kwa hiyo nikikupa milioni 70 unarudisha shilingi ngapi? 35 chap faida. Kwa maana yake yani ndani ya wiki moja tunakuwa na faida ya milioni 35.
tutakuwa matajiri suni.
Mtu anasema hii ndio biashara ya kufanya.
Mwanamke anachanganyikiwa.
Wema akajichanga, sina zingine alikopa, zote ilikuwa ni za kwake, akafuata benki akaiapa pesa. Mambo ndio akaja kuwa hayo sasa jamani. Ni moto usiombe.
Hapo jamaa linaaga kabisa kwamba bwana mke wangu niombee.
Niombe nenda kazini. Nikirudi pesa tu, yani Tanzania hii watatukubali sana. Lakini mwamba anaonekana ana hela zake viko vizuri, au Wema tu aliamua kumsingizia.
Sasa bwana, hapa bwana PCK hivi juzi aliweza kuzua gumzo kwa kusema kwamba bwana Diamond ni marufuku kutumia jina la Wema Sepetu kwenye kiki za nyimbo zako, na kwa sababu huyu ni mke wangu na tumerudiana.
Sawa sawa. Inabidi umheshimu.
Watu bwana wakamtukana sana PCK, wakamtukana tukana pale PCK, lakini sasa hivi pia bado anazidi kuendelea kumposti Wema Sepetu na kusema kwamba hapa hivi anasema kwamba kusema ukweli, yani ameposti kwanza video ya Wema Sepetu alafu nakuja na kusema kwamba kusema ukweli hakuna kitu kinachonisumbua kwa sasa kama ndoa. Kiukweli natamani sana kufunga ndoa, natamani sana mke mwema na mwenye wa maisha yangu. Anasema natamani sana mwaka usipite sijafunga ndoa. Asante sana Princess Zondwa kwa kuniunganisha tena na Wema Sepetu. Sina cha kukulipa ila Mungu ndiye atakayekulipa kwa kazi ulioifanya.
Kwa maana yake mwaka huu usiishe bila kufunga ndoa.
Sasa
Mwaka huu na zimebaki miezi 3 mwaka uishe. Kwa hiyo tutegemee ndoa mwezi wa 11 au wa 12 ya Wema Sepetu na PCK. Au PCK tu ndo mzee wa kiki, mzee wa kutafuta kutrend na yeye. Kwa sababu kila mambo ni mengi sana PCK, kumwamini inakuwa ni changamoto sana. Mimi huwa simwamini kiukweli mpaka nione anafanya vitendo. Lakini kwa haya maneno tu kumwamini inakuwa ni kazi sana.
anasema asante sana Princess Zondwa kwa kuniunganisha tena na Wema Sepetu. Sina cha kukulipa ila Mungu ndiye atakayekulipa kwa kazi ulioifanya.
Kwa maana yake wamesharudiana. Huyo Zondwa ndo ka play party. Kamtafuta Wema Sepetu akamwambia anakupenda PCK, naomba tumuelewe, naomba mrudiane, mmetoka mbali, kumbukeni. Wema Sepetu, naomba kuwa na moyo wa huruma, punguza hasira.
Huyu hapa akaja akasema kwamba yule mwenye uliweka kwa billboard alikuwa ni mke wa nane. Anasema wonders shall never end. PCK akaja akasema yule mdangaji tu.
Alikuwa aliweka alimposti mke wake au afu yeye mdangaji.
Alafu anasema leo alikuwa mdangaji.
Alikuwa ni mdangaji. Haya bana.
Huyu sasa kwamba tunashindwa kukuelewa PCK, sisi fans wa Wema Sepetu. Mara unamdhalilisha ukasema humtaki, hana shukurani. Tunashindwa kukuombea msamaha kwa Wema, maana mtu mwenyewe wewe mwezi kwamba mwezi mchanga. Anasema kwamba ulituma na picha ya mkeo kuwa ndio unampenda. Sasa tukuelewe lipi aise? Ndio huyo hapa ameshasema sasa yule kwa mdangaji.
Alikuwa ni mdangaji. Haya.
Wewe ongea sasa kwamba shemeji tunakuelewa sana. Unataka funga ndoa na nani? Kwamba shemeji tukueleweje? Unataka kufunga ndoa na nani? Mara Wema, Mara una mke, tukuweke fungu gani chefu? PCK akaja akamjibu kwa kumwambia sijaoa.
Kwa hiyo nilikuwa ndo yalikuwa kwenye harakati ya kutafuta. Unajua kwenye kutafuta ndio kwamba mtu anaminyaminya nyanya ananunua bilinganya.
Unawezekana alikuwa anampost huyu alafu anasema huyu ndo mke wangu kwa sababu ndo alikuwa naye kwenye mahusiano yote.
Kwa kipindi hicho kwa alikuwa anaamini kabisa tutakuja tuishi wote, lakini sasa inafikia point mnashindwa kumeet, huyu anakuwa anafikiria hiki na huyu anafikiria hiki. Mnashindwa kufika kwenye point, mnakuja kuachana. Inawezekana hiyo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kweli huyo binti ana nyota kali sana, pamoja na watu kumwangalia kila siku, yani katika maeksi wako wote kila siku wago namwongelea tu Wema, na sio wewe tu, hata Diamond hivyo hivyo. Kweli Wema ni kiboko. Yani kama unamkubali Wema basi dondosha kopa kwenye komenti yangu hapa, kwa sababu kwamba nitakuwa mshenga wako shemeji. Mwingine sasa kwamba mbona gari hatulioni sasa, au usikute unaliendeshaga humu humu Insta.
Lile gari ambalo sema anamletea Wema Sepetu muda sio mrefu, Ferrari.
Kwamba ilikuwa gari gani? Ferrari.
Basi kuna kama ni Rolls Royce nao matatu si manne, maferrari tano si nini kwa Wema Sepetu.
Ferrari nazo tano. Moja inakuja kwa Wema Sepetu.
PCK mimi kumwamini waga inachukua muda. Lakini kwa sababu mpaka nafikia PCK si ni kweli, anawadai mpaka viongozi.
Mwenzako anasema huyu mtu ni mtu wa wapi? Ndio mwingine anasema kwamba Wema Sepetu kati ya watu ambao ulijichanganya ni huyu PCK.
PCK sasa itokea wapi? Kwa sababu PCK hawamuelewi, yani mitikasi zake hazieleweki, yani leo anaweza kaandika hivi, anaweza kaandika hata anamdai hata nani, hata mkuu wa majeshi. Kama anamdai hela zangu. Sasa sema namdai Paul Makonda. Na wewe Steve Nyerere, wewe ndio uliyemleta Paul Makonda akamkopesha hela. Naomba kufikia kesho nataka hela zangu ziletwe. Kwa maana anamdai mpaka viongozi wakubwa, mkuu wa mkoa anaenda kumkopa hela PCK. Ni nani huyu? Kwa watu wanaweza kuliogopa ni PCK. Ndio nikamwambia Zari utajuta kunijua na kuloga. Zari kidogo ajute leo namna gani. Kufikia kesho wewe umeshafuta kauli yako.
Huyu anasema kwamba yani upo tu kibwegebwege. Upo tu kibwegebwege, hujui tunakuona boya tu. Anasema sijuzi hapo, anasema Wema Sepetu humpendi, hana shape, hana nini. Leo vipi tena? Kwa sababu kwamba nimekudm hata hujanijibu kaka. Huyu mwingine anasema kwamba funga baba, funga baba ndoa. Kwa sababu kwamba jitahidi muai Diamond, maana naona kaanza kujipendekeza kwa wifi yetu.
Tunasubiri muda sio mrefu. Kwa hiyo nashangaa mnagombania mwanamke mmoja, wanaume wawili, PCK na Simba, afu mwanamke ndo anaamua naenda wapi mimi.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.